Habari, naitwa Gadiel Frank. Mimi ni navigator ama mwakilishi wa kitamaduni ninayefanya kazi na African Leaders Health Board. Kiuhalisia, mimi ni mzaliwa wa kule Dar es Salaam nchini Tanzania, mashariki mwa Afrika, lakini kwa sasa ni mwenyeji wa hapa Seattle, Washington. Leo hii ningetamani tuzungumze japo kwa ufupi juu ya wasiwasi uliogubika watu wengi katika jamii inayonizunguka juu ya chanjo ya Uviko-19. Najua kwamba wapo wengi katika jamii yetu leo hii ambao wamechagua kutokuchanjwa kwa sababu kadha wa kadha, na ninaelewa ni kwa nini. Kwani wapo wale walioamua hivyo kwa sababu ya uoga na wale wengine kwa sababu ya kukosa elimu ya kutosha kuhusiana na chanjo hizi, hata wakajijengea hofu isiyo na kifani. Lakini pasipo kujali chanzo cha kusita kwako, niko hapa wakati huu kukupatia elimu japo kwa ufupi juu ya chanjo hii ya Uviko-19. Jambo la kwanza ambalo linakupasa ujue ni kwamba chanjo hizi zinazotumika sasa zimetengenezwa hapa nchini Marekani chini ya kampuni bobevu za Pfizer na Moderna, huku zote zikiwa zimethibitishwa na CDC pamoja na FDA ambao ni wataalamu wa chakula na madawa. Jambo la pili ni kwamba kwa zaidi ya asilimia 77 ya watu waishio hapa nchini Marekani wamekwisha kupata japo dozi moja ya chanjo hii, ambapo kati ya watu hawa wapo marafiki zetu, majirani pamoja na wanafamilia. Hivyo huna haja kabisa ya kuwa na wasiwasi, kwa kuwa pia chanjo hizi mbili zimegundulika kufanya kazi ya kupunguza makali ya janga hili la Uviko-19 kwa zaidi ya asilimia 90. Mimi ninayezungumza nawe nimekwisha kuchanjwa, ambapo kwa chini ya dakika 30 mchakato mzima wa kupata kinga hii ulifanyika na ulikuwa mrahisi mno. Na kushauri basi nawe upate chanjo hii ili wewe na wale uwapendao muwe salama. Kwa maelezo zaidi wasiliana na African Leaders Health Board ili kujua ni wapi waweze kupata chanjo yako leo hii.
Tapala Yesu penenker.